Wapi?
Mwizi mgani?
Unaona venye amenifanya? Toa, unaona?
Mimi sijaona mwizi yoyote.
Tenze yangu imefanya akanifanya. Nitoe mwizi.
Mwizi mgani?
Utaona mtu akipita hivi.
Mama pesa pesa.
Utaona mtu akipita.
Toa mwizi, toa mwizi wewe.
Utaona mtu akipita.
Hey bro.
Toa mwizi.
Cheki mabuda. Mabuda, fanyeni hivi. Cheki, fanyeni hivi.
Tumbakishe nini? Utumbakishe.
Huyu ni mpita njia, achaneni na yeye. Mabuda. Mabuda. Twende angalie mwizi kungali.
Wewe kwanza wewe ni nani?
I'm Nairobi.
Wewe ni nani?
I'm Nairobi. And you?
Okay. Mimi ni Kajiado. Kuna mtu amepita hapa sasa hivi. Umemwona?
Hapa hapa. Miss,
Hapa kwani mimi naongelea wapi hapa?
I saw no one.
Wewe lazima utakuwa unamficha fisi wewe. Siku moja atakukula.
Sasa anaficha fisi aje?
Umeficha fisi wewe, mtu amepita hapa.
Hata uniambie naficha ndovu, naficha fisi, mimi sijaona mtu yoyote.
Macho yako yanaonesha wewe.
I haven't seen anyone. What's wrong with you? Okay.
Alafu ongea lugha naelewa.
Sawa basi. Ndo huyu hapa, mchukue. Mchukue uende naye.
Hapo unajua wewe ume
Kwambia sijaona mtu yoyote. Nisikize tu hivyo naishe.
Haya sawa, yaishe. Endelea kumficha mhalifu.
Then bro, you look familiar. Kwani nakujua?
Ongea lugha naelewa. You look familiar, familiar, familiar nani?
Okay, I'm saying it's like I know you. Do I know you?
Ongea lugha naelewa.
Nakufahamu. Yani hii sura yako.
Nisikilize wewe. Sikujui. Mshenzi wa head.
Hey, this world is full of surprises, man. This is the guy. That's my friend. He never changed. Anyway.
Buda. Buda umeenda.
Sawa, just come. Hey, man. Those people could have killed you, man. Oh, kwani, what's wrong?
Wa, pole sana kwa shida yenye nimekupitisha.
Ah, it's nothing, bro. Na mbona unaiba we mchawi na unasumbua kijiji?
Msala babu zenye huwezi elewa, hata nikikuelezea hauwezi elewa.
Tell me.
Si lazima nikuambie kila kitu wape na sababu. Hiyo ni personal.
Okay. Anyway, I forgot.
Lakini mbona umeamua kunisaidia unakaa msee mapesa? Azin mimi ni mwizi na mbona hadi hujaambia oh wasee niko wapi?
Ah, mi naishi hapa tu. So, and you, mbona unaroga? What's wrong with you?
Si lazima.
Anyway, I forgot to introduce myself. I'm Nairobi. And you are?
Jina si ya lazima sahi. But kama lazima unijue, naitwa Kiambu.
Unaitwa Kiambu.
Siona siku.
Hey, Kiambu. Okay, nice to meet you then.
Alafu kwa hii maisha mtu anatembea na short. Na hii baridi siwezi risk.
Mbona umesimama?
Dada, kuna wakati mimi najihisi vibaya sana.
Vibaya? Kwa nini lakini dada?
Wadhani mbona familia ya Mzee Kenya iko hivyo?
Mzee Kenya. Enye ile swala nimekuwa nikiliwaza kwa muda mrefu. Ila hata mimi sijaijua ni kwa nini. Na ni kwa nini watoto wake wote wako hivyo lakini.
Ukimwona Kiambu, mara mwizi, mara mchawi, mara mrogi, alafu pia dadake Machakos ana shida aina yake. Maana hakuna hata mwanaume yoyote anayemtaka. Pili anatiririkwa na damu kila mara.
Lakini dada, ukidhani yote haya yanafanyika kwa nini?
He, jinsi ninavyosikia mtaani, walilaaniwa na wazee.
Na wazee?
Ndivyo.
Laana nini?
Laiti tungelikuwa na muda tungelizungumzia hii Maana hadithi hii ni ndefu. Na kumbuka tulisema hakuna kuzungumzia maneno ya sotuhusu.
Nakumbuka. Lakini si unajua mimi hata sijaimpenda huyo Machakos.
Najua umpendi, maana unadhani alikunyang'anya mpenzi, ila si hivyo.
Hey, nimekumbuka ile methali ya wahenga inayosema you talk about the devil and the devil appears.
Sasa puma za kuongea Kichina, lakini wamaanisha nini?
Namaanisha yule pale Machakos.
Shikamoo dada zangu. Marahaba dada.
Dada zako. Koma hapo. Nani dadako hapa kati yetu wawili? Ha? Umebeba maji.
Ai dada, mbona
Wacha.
mnyamazie, umeshamwagia hadi maji.
Nyamazie.
Kwale. Hai. Pole, nikuzindikisha mko sawa. Uko sawa? Kwa heri, ningeenda na wewe ni venye wewe si rafiki yangu. Hapi pole, na unasikia baridi. Nikuvalishe hii sweta yangu utavaa? Hapana, unasikia baridi. Naweza vaa hii uende home. Kwaheri.
Ni mkubwa wake kakangu. Ai. Sijui.
Ngoja kwanza, subiri subiri kwanza nikwambie.
Hey. Hey, hadi lini? Hadi lini? Hadi lini?
Hiyo ndio itakugonga hiyo.
Hey. Hey.
Wewe baba unataka kuleta shida.
Rusha, rusha, rusha mawe, rusha mawe. Ai. Hey, maisha ni ngumu waki. Ai, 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 mpaka lini?
Nikuulize swali.
Eh.
Wewe mtu akikupa milioni 1 sasa hivi utafanyaje?
Milioni 1.
Ona unarudi. Mimi naenda Dubai.
Yaani wewe mwapi Dubai tu. Ai. Ai, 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 ai.
Ah, mbona washuka?
Nataka tuzungumze kidogo.
Aha.
Hey.
Una nini?
Hey, kakangu. Kajiado. Yaani siku hizi naona umetia bidii kazini tena umepotea sana. Shida ni nini?
Ah, sasa mimi nimepoteaje? Si niko na wewe hapa kila siku. Alafu isitoshe, wewe unajua vizuri naishi peke yangu.
Eh.
Kwa hiyo kuna majukumu ambayo lazima nishughulikie.
Mm.
Nilipe kodi, nilipe bili za maji, nijivishe, nijilishe.
Mm. Ehe. Ehe.
Wewe huoni kama hayo ni majukumu? Alafu pia babangu kipindi alipokuwa ako hai, kuna deni fulani aliacha mahali baada ya kuchukua mkopo.
Mm.
Kwa hiyo nafanya hii kazi kila siku ili nikipata pesa kidogo hapa niende huko nikalipe. Hii shughuli ninayofanya hapa kila siku najaribu kupunguza ule mkopo.
Mm. Na nikuulize, mbona uko unamfurahisha yule binti?
Vihiga wewe siku hizi na maswali. Binti yupi sasa?
We Kajiado uko na mchezo. Yule unataka uniambie umkumbuki Machakos. Na tena hukujua kwamba yule binti ni binti ambaye amelaaniwa.
Shule yetu nakwambia tunapigwanga. We shule yenu?
Si hatupigwangi, inakuanga tu kama umekosa.
Si nakwambia si tunapigwa. Nakwambia hadi nasikia nitokee shule. I wish nikuje shule yenu tukae class moja. Ama unaonaje?
Shule ni shule, labda kama umefanya vibaya ndo kwa maana unachapwanga.
Ai, mimi nakanga boy mzuri shule. Mimi sikangi mbaya.
He, unakuanga namba?
Mimi nakanga namba moja. Na umeshinda tu, kwani ulikuwa tu uko peke yako?
Eh,
Na kwani unawaza nini yenye tu unakaa uko in mood hivi?
hakuna, mimi niko tu sawa.
Mi pia nilikuwa natembea tembea hivi ndio nikakuona. Kuna penye inafaa nifike, si tutaonana hivi majioni.
Sawa.
Sasa si tutachekiana.
Nini ukiongelea kijana?
Kwani kuna wabaya wote nikizungumza na watoto wenzangu?
Ili nasikia vibaya ukizungumza naye.
Sisi ni binadamu na tumeumbwa na Mungu mmoja na akatupa hewa safi.
Naelewa. Natamani tukiwa kubwa tuoane.
Sisi ni wadogo kuongelea mambo ya mapenzi. Naomba siku moja Mungu atapata nafasi tukutane.
Machakos, watirika na damu. Machakos.
Kakangu, wawaza nini?
Hapana, mimi niko sawa. Unajua kipindi ambacho mimi nimekaa hapa, tumekaa nawe sana siku nyingi hapa kazi tukifanya. Hata wewe mwenyewe unanijua. Mimi siwezi mpenda binti mwenye vitimbi kiasi hicho. Ule binti bana ni kama shetani hivi. Unajua? Alafu wewe unajua majukumu nilionayo na lile deni huko. Siwezi changanya mapenzi na haya majukumu. Nitakuwa siko sawa, nitakuwa nakosea kabisa.
Lakini kusema ukweli, ulimpenda yule binti, si uongo.
Sawa, kumpenda, unajua tatizo kinachopenda ni moyo, lakini sasa mwili ukikataa huwezi bishana na moyo.
Hata kizungu inasema love is blind.
Ati mapenzi hayaoni?
Love is blind.
Love is
Love is blind.
Love is blind. Unamaanisha nini?
Yaani unapompenda mtu kuna wakati mwingine huwa uangalia hata umbo lake, jinsi alivyoumbika, lakini ukimpenda utampenda jinsi alivyo.
Hata usiongee ukamaliza. Najua huko unakoelekea. Kwa hiyo fanya hivi. Tuchape kazi.
Fanya tuendelee na kazi kwa sababu bosa akitupata
Bosi akitupata tukiongea hapa
itakuwa shida. Rusha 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 rusha.
kwa balaa sana.
Ai! Rusha rusha tuendelee haraka alafu njaa
Ah, subiri kwanza.
tutakuja tu kutoka.
Hebu tuende mgawani tukale. Mimi tumbo linaita.
Hata mimi penye imefikia sisi, hata sisi endelea.
Sawa, shuka polepole mwanangu, chunga utaharibu mambo hapo.
Hebu tuende tukae.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's
Nini ni mbaya?
Kaka, hebu siku yote
Haya basi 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 basi. Haya subiri tu, subiri. Haya subiri tu, subiri tu.
nilikosea wapi kaka?
Haujakosea mahali popote, haujakosea, haujakosea.
Nilikosea wapi?
Haya acha kulia basi. Acha kulia. Haya sasa niangalie basi. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa? Haya panguza machozi haya. Acha kulia, haya acha kulia, acha kulia. Acha kulia.
Lakini kaka, asante sana kwa kuwa nami. Hata baada ya ile laana ya kutiririkwa na damu, umekuwa nami, umenipigania, umenitetea. Ila kaka, kuna jambo moja mimi naogopa.
Jambo gani? Haya subiri tu.
Kaka, hivi venye waiba, ukija kuuliwa nitabaki na nani?
Haya basi sikiza, sitauawa na mtu. Sawa?
Wajua damu ni nzito kuliko maji.
Haya naelewa. Sasa nisikize. Sitauawa na mtu. Na kuiba kwangu naiba kwa sababu yako. Kwa ajili yako.
Najua.
Haya sikiza basi. Kila kitu kitakuwa sawa, utapona. Ni sawa? Haya acha kulia basi. Haya nipe tabasamu. Haya sawa, twende nani basi.
My muse, My worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my
Babu labda. Shuka. Shuka. Shuka nguvu. Nguvu. Babu. Wakati ni huu. Wakati ni huu. Wakati ni huu. Lala. Shuka. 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 Wewe. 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 Nataka nguvu. Nataka nguvu. Nataka nguvu. Shabla, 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 shabla. Hola, la, hola, hola, hola. Baba, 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 baba. Nguvu. Shuka, shuka. Hola, hola, ho, ho, hola, hola, hola. Esi babu, babu njoo, babu njoo,
Kaka, mi naogopa, mi siendi.
Ah, bas. Lakini sasa ukiogopa kuwa na ujasiri sawa. Haya, twende. Twende.
Ni saa ila mi nafsi yangu iniruhusu kuwa huko ndani.
Lakini yeye ndiye peke yake ndiye atatusaidia.
Una uhakika?
Kweli kabisa. Haya, twende. Haya, twende.
Hebu sikia jinsi anavyoita hao mababu.
Waganga wote wa hivyo. Haya, twende basi. Haya, twende, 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 twende tu.
Kama si ugonjwa mi singeenda.
Haya, sawa basi, twende. Haya, pole pole.
babu njooni.
Pole pole.
Wakati umefika, njooni, wakati umefika.
Twende. Haya basi, twende. Twende, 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 twende.
Njooni, wakati umefika.
Haya basi, twende. Twende, twende, twende. Twende. Haya, pole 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 pole. Haya, twende.
Uliyevalia nguo nyeusi ingia, ingia na kuona.
Eh?
Kaka, mi siendi.
Ingia, ingia, ingia,
Amejua vipi si tuko hapa wakati hata tujaongea naye?
Ngoja kwanza, haya, twende.
ingia, ingia.
Twende tu, twende. Twende.
Najua shida zenu. Ingia, ingia. Toa viatu, toa viatu, toa viatu, toa viatu, toa viatu, toa viatu. Ingia kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume.
Pole pole.
Keti, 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 keti. Ah, keti, keti. Siniangalie, siniangalie. Ah, mwanadada hivi. Pande huu, mwanadada upande. Unaangusha vitu zangu, unaangusha vitu zangu. Keti, keti. Najua shida zenyu. Aliye na shida ni huyu msichana. Umetokwa na damu kuanzia utotoni.
Niko na swali, umejuaje?
Babu zungumza. Babu ashasema. Na ukitaka shida hilo iliishe, lazima ulete kichwa cha konokono. Zungumza babu. Babu zungumza.
Kono.
Zungumza.
Konokono.
Lingine ukuja na matumbo ya siafu. Shuka.
Matumbo ya siafu na matumbo kweli?
Na miguu ya nyoka.
Hey.
Yes.
Baba, sema.
Tangu lini nyoka ikawa na miguu?
Alafu nina swali.
Uliza.
Kwani hakuna njia ingine ya kupata hizo vitu?
Naam, kwa sababu ni ngumu sana kwetu.
Hizi zote nimewambia ziko na lazima utoe ukitaka laana litoke.
Sasa kwani huwezi tuambia vinginevyo?
Hakuna njia mbadala ambayo tunaweza kuitumia.
Cha nizungumze na wazee. Wazee, nena na mimi. Zungumza.
Wazee washasema kuna njia lingine.
Njia gani hiyo?
Gani hiyo?
Mkitaka lazima mimtie shilingi 50, 50,000.
Ah? Sasa hata ya kula yenyewe shida. 50,000 tutatoa wapi?
50,000 ni ngumu. Hela hizo adimu tu.
Mnataka shida lenu litatuliwa mala.
Tunataka.
Haya, mna ngapi hivi? Harakisha! Babu atacha kuzungumza. Ekaba, ekaba, ekaba. Hizo zingine mtaleta lini?
Taleta Jumatatu ijayo.
Ha?
Jumatatu ijayo.
Babu amekubali. Amesema muende na mrudi na mtoke kinyuma nyume. Na msiniangalie na msiangalie nyuma mtakwama. Nendeni mbio kinyume nyume na msishikane. Zungumza. Hey, kakangu Murang'a uko wapi? Hey, kazi hii. Hey, nina bahati. Ui babu, asante. Kile yangu na maarifa. Una bahati. 500. Kakangu yuko wapi Murang'a? Wapi?
Hey, hey, Meru.
Hey.
Hey, na hiyo deal si imeingiana.
Si ndio? Kwanza na kamganga.
Ai, si ndio? Si unakaa mganga real kwanza.
Ai, hadi zinamwagika hizi ni za nini?
Achana hizo.
Keti bora tushapata pesa.
Si hawa watu ni wajinga.
Si ndio? Kwanza venye nilikuwa nimewambia wakaamini.
Ati
Si ndio mbedo ulikuwa umejificha wapi?
hadi wamekupatia hii?
Ai.
Ah. Na kwanza, si unigawie tu zangu sasa.
Nakupa hela nazo. Lakini hizo zingine wataleta lini?
Uliwaitisha kidogo. Ungewaitisha mingi wauze shamba.
Murang'a.
Sasa hii ni nini hii sasa?
Basi wewe unatufanye nini?
Ah, nitawasurutisha huko. Nitawasurutisha huko. Maana Kiambu ni saibu wangu sana. Damu nakwambia, Murang'a nakwambia.
Usinitanie.
Ai, nini?
Nenda kamharakishe huyo Kiambu. Na lazima alete hizo hela zilizobaki. Na asijue tunamchezea.
Sawa.
Na sijaribu.
Mbona wachungulia chungulia hivi pesa?
Huku kwa nikisema babu zungumza, leta pesa. Ulikuwepo?
Nilikuwepo kwanza nimesikia akiingia hapa aje. Ati babu amesema toa kiatu nje. Toa kiatu. Ah, nakwambia watu ni washenzi.
Si kitu cha rahisi.
Na nimeenda zangu.
Nenda kazungumze na Kiambu alete hela zingine, sawa?
Sawa.
Kwa kweli maarifa ni kitu muhimu. Cha bure. Mungu alete pesa zingine.
Ah, dadangu umepotea.
Nipo tu.
Siku hizi hata hutaki kuja kunitembelea.
Asi nimekuja leo.
Na siku hizi wafanya shughuli gani?
Ah, acha tu. Acha tu. Hiyo ni story ingine.
Lakini ukumbuke kumweka Mungu mbele.
Kwa kweli, hapo umesema ukweli. Mungu kwanza kwa kila jambo. Na nikuulize, dadako Kwale siku hizi anaendeleaje?
Dadangu yuko tu. Ana mawazo mengi.
Yuko.
Ila najua kuna siku atakuwa sawa tu.
Namwombea tu, Mungu atamsaidia.
Hata ndio yule anakuja.
Oh, nitoke, tutaonana.
Sawa, siku nyingine. Haya, kwa heri, wasalimie.
Mombasa.
Kwale kunani?
Mombasa, dadangu.
Hivi mpaka lini? Mpaka lini mimi nitaishi kunyanyaswa na kudhalilishwa na wanadamu?
Kivipi?
Dadangu, iwaje umelaaniwa, ila bado una nguvu, ujasiri na urembo wa kuninyang'anya mpenzi mimi.
Ah, wamzungumzia Machakos?
Ndivyo dada.
Nilikuambia umsamehe. Si yeye aliyekwenda kumtongoza Kajiado. Kumbuka ipo siku utatolewa kwenye friji kama maji baridi. Utaondoka na hutohitaji mtu wa kukusindikiza kwenye nyumba yako ya milele. Wengi watabaki wakikuombea mema kwa Mola ili roho yako ipumzike. Tunapaswa kuishi kwa kujaliana, kupendana, kusameheana na kuombeana mema kwa Mola.
Uliyoyazungumza yote ni kweli dada, ila ni nini alicho nacho Machakos ambacho mimi sina? Hivi kwa mbona Kajiado mimi hakunipenda? Hivi ni shepu, ni sura ama ni nini?
Ningependa uketi. Wanaume huangalia vitu tofauti kwa wanadada. Wengine huangalia shepu, wengine sura, na wengine hata ni tabia. Na vyote hivyo unavyo. Ningependa ufahamu roho ya binadamu na kuku ni tofauti. Roho ya binadamu itampenda binadamu yeyote na akitaambiwa kitakachopenda. Ila roho ya kuku itamrukia kuku yoyote. Ningependa utakapokuwa peke yako uwaze na kuwazua. Ujiite mkutano, ujiulize maswali muhimu. Ulianza vipi kumpenda Kajiado? Uliambiwa umpende au ulijifunza?
Asante dada kwa kuniwazia mema, maana kama sio wewe maisha yangu yangekuwa magumu sana. Ila baada ya mazungumzo haya dada, nimejisikia afadhali. Nitafikiria uliyoyasema na jibu nitakupa baadaye.
Ni sawa dadangu, ila usiwe na mawazo.
Samahani kaka.
Sorry?
Mambo vipi?
Oh, I'm cool, niko sawa.
Ningependa kuambia asante sana kwa ulivyomfanyia ndugu yangu.
Excuse me, do I know you? I don't know your brother.
Mimi haunijui ila umjua kakangu. Ule kijana aliyekuwa yakimbizwa na watu.
You are Kimbizo. Lini?
Ule mwenye watu alikuwa mwizi.
Oh, yule nkakako. Na mna mbio kweli kwa hiyo familia. Kwani nyinyi, are you related to Usain Bolt?
Hatuko, lakini wajua mambo mengine huwezi jua.
Lakini mimi nina swali. Mbona aroge, aibe na yeye ni mchawi na anasumbua hiki kijiji?
Uliza tu.
Na
Si mrogi wala mchawi, ila kuiba anaiba kwa ajili yangu mimi.
kwa ajili yako kivipi?
Huwezi elewa, huwezi elewa.
Nieleze. Nieleze tu.
Naitwa Machakos.
Machakos. Machakos.
Laiti ungelijua yule mwanadada haungesimama naye hapa.
Kivipi? Kwani wewe kwanza wewe nani? Umetokea wapi?
Ngoja kwanza nikuambie, yule mwanadada amelaaniwa. Hiki kijiji kizima kikijua kwamba huyu mwanadada huyu unatembea naye hapa, hapa hutakaa. Sasa unacheka nini?
That must be the craziest joke I've heard.
Sasa unacheka nini?
Mbona wasema hivyo?
Kuna kipi cha kushangaza hapa? Unajua kipindi mimi nimekaa pale nimetulia tu, mimi nilikuwa naona mnazungumza mnazungumza, Aha, nimekumbuka ile siku nilikuwa nakuuliza kwamba yule binti kama umemuona, nilikuwa naona macho yako unayapepesa pepesa hivi ukiangalia angalia vijisehemu.
Na nikuulize hayo yapi?
Kumbe ndio hayo, si ndio?
Na nikuulize kama ulijua mbona ungeambia wenzako?
Nisikilize. Kama wanakijiji wangejua, wangekudhuru. Na hicho ndio kitu ambacho siku nataka kikufanyikie. Unanielewa vizuri? Alafu unajua mimi watu wananiona ni kama mimi ni mtu mbaya sana kwenye hiki kijiji. Alafu ujue mgala ukimuua, lakini uhakikishe kwamba haki yake umempa. Kila kibaya kina thamani yake.
You know, your voice is familiar. Unajua nikiwa mdogo hivi, kuna kijana nilikuwa nacheza naye, alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa anaitwa Kajiado. Alikuwa anaitwa Kajiado.
Ah, ndio mimi, ndio mimi.
Ah, ndo wewe. Ah, bro.
Ndio mimi bwana.
What up, man?
Ah, mambo fresh mwanangu.
Ah, siku mingi bana.
Ah! Unajua nilipokuja hapa uliongea kwa ukarimu sana. Na nikajua huo ukarimu huo.
Oh. Oh.
Huo ukarimu lazima ulikuwa ukarimu wa babako. Kwa hiyo nilijua tu wewe ni Nairobi.
Sasa kwa huo huo ukarimu, nataka pia unisaidie. Sasa waelewa, hii ni man to man. Unajua sasa yule mwanadada mimi nimemcrushia, nimempenda yule dada.
Ngoja kwanza. Hapo sasa unaona unavuka mipaka. Nimekueleza kwamba yule mwanadada wanakijiji wakigundua unatembea naye, kichwa chako tu halali yao. Wewe mwenyewe yule mwanadada analaana. Wewe tangu lini ukaona mtu anatembea lakini damu ndio hii hapa, si ndio?
Kwa hivyo wamaanisha unataka afe?
Sio afe, mimi sijasema afe. Yule mwanadada amelaniwa, mtu atatembeaje damu akimwaga damu?
Sasa nisikize ndugu yangu, mimi mwenyewe nina connection kila mahali duniani. Nitaleta daktari ama mtu yoyote anayeweza kumtibu yule dada.
Sasa hapo kwa daktari ndio unaozungua sasa. Hata kwa hao madaktari hao pia watakikani huko.
Ah.
Habari ndio hiyo.
Lakini bado nampenda. Nitafanyaje ndugu yangu? Sasa bado yule sabuni ya roho.
Sasa tatizo kinachopenda ni moyo, lakini mwili ukikataa umekataa. Moyo kazi yake ni kupenda. Sasa wewe fanya hivi.
Yes, nishauri.
Si wewe, unajua siku zote mbuzi mkaidi anaishia kikangoni.
Ndio hivyo.
Sasa tembea naye, ukidhulumiwa na wanakijiji mimi simo. Kama ni huko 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 hospitalini mpeleke, kwa sababu mimi nishakukanya hutaki kusikia.
Na hizi nguo ni mingi, tumefua nguo mingi. Na leo tumefua nguo mingi.
Na lakini dada, wajua wakati mwingine afaa tumshukuru Mungu
Yeah. Ah, mbona wasema hivyo?
kwa sababu si hatujazaliwa na laana, na muda mwingine mimi hushangaa sana.
Kwa kila jambo mimi humshukuru Mola. Hivi wajua kwamba kuna watu ambao hutamani kupumua na hawawezi, na kuna wale ambao hutamani hata kula lakini hawana uwezo.
Shaanza we Makueni, sijasema ukaweze kunihubiria, lakini najua kuna day vitu zitachange.
Najua unamwongelea Machakos, lakini unajua ugonjwa wake utapona tu iwapo ataamini na kuomba.
Hata ndio yule mi hadi siwezi mkaribia, acha mi nisonge, maana anaweza hadi kuniambukiza ugonjwa wake. Sitaki kutiririkwa tiririkwa na damu.
Dada, usiwe hivyo. Ya kesho haijulikani na hii dunia ni mviringo. Unaweza kumtoroka na kumtukana leo, lakini kesho utakuja kuhitaji msaada wake.
Nani? Nani? Mi niweze kumwomba mtu kama huu msaada, mtu ambaye anatiririka na damu, atanisaidia na nini kama sikunisaidia ugonjwa wa kutiririkwa na damu? Hebu niondokee.
Dada, useme sijakuonya. Ah, salama.
Tafadhali dada, usije ukanitoroka.
Ah, mbona nikutoroke?
Wajua watu wengi wanaogopa ugonjwa wangu, ila si kupenda kwangu.
Yote ni mpango ya Mungu dadangu.
Dada,
Ah, sema.
nilikuwa naomba msaada kwako.
Nieleze, iwapo nina uwezo wa kusaidia, mimi nitakupa msaada wangu pale nitakapoweza.
Naomba kama una shilingi 50,000 unisaidie.
Samahani dadangu, kwa saizi sina kiasi hicho cha pesa. Ningekuwa nazo ningekusaidia mimi,
Asante dada.
ila usichukulie vibaya, ni vile sina.
Uliza kwani mimi ni Mungu ama malaika nijue?
Ah, dada we nilikwambia uache roho mbaya unisikii.
Wewe yako nzuri imekufikisha wapi?
Ai, maisha si ni wapita njia wewe.
Sawa, kuwa mpita njia na utaishi maisha yako yote ukiwa mpita njia.
Ah, bora mi kama mkubwa wako nimekuelimisha. Hebu rudi hapa tufue manguo.
Endelea kwa hebu usinikere, ona hapa na
Bro, usitoroke, mbona unatoroka?
Sasa nitakosaje kutoroka ilhali kila mtu anataka kuniangamiza? Maisha yangu imo hatarini.
Nani huyo anataka kuangamiza? Lakini mimi sina ubaya wowote na wewe. Sina shida na binadamu aliye na damu kama mimi.
Kweli nakubali. Na kabla sijasahau, asante sana kwa wakati ule mwingine. Ulinisaidia sana, isingekuwa ni wewe ningekuwa nishangamia. Najua sina cha kukupa sasa hivi, ila Allah kule mbinguni atakuzawadi tu vilivyo.
Wewe usijali ndugu yangu. Unajua sasa wewe kama ndugu yangu saa hii. Alafu brother, yule Machakos naweza muona kwa.
Ah, wewe nenda zako bana. Wewe umekuja hapa kumkejeli dadangu, si ndio? Wewe ni mmoja wao na kijiji wenye mnakuja hapa hivi kumhangaisha, si ndio? Ah, basi nenda. Nenda.
Tulia kaka, tulia.
Ah.
Simkejeli dadako. Mi kwanza nampenda dadako jinsi alivyo, na niko hapa kumsaidia, siko hapa kumkejeli kwa lolote lile.
Ah, sasa nisikize basi. Utamsaidiaje ilhali tatizo lake ni tangia utotoni? Yeye ametoa damu tangia utotoni. Aya, utamsaidia vipi? Hata kama ungekuwa na uwezo, wana kijiji wote hawangekubali ufanye hivyo. Hivyo basi tumehangaika vya kutosha. Kwanza nimeitwa mwizi, pili nimeitwa mchawi, tatu nimeitwa mrogi, nne dadangu anatoa damu, tano tumehangaishwa na wanakijiji, matatizo hayaishi. Hivyo basi tafadhali nenda.
Nakuelewa, una machungu moyoni, lakini usiwe hivyo, usiwe na roho ngumu.
Nenda. Ha, mwanangu na.
Tafadhali, tafadhali nakuomba. Usiwe.
Nenda. Aya, nenda basi. Nenda.
Napenda dadako.
Nenda.
Ha! Ha! Mbona inaonekana umenunanuna hivi? Unajua tabasamu ni nguzo kuu kwa mwanamke.
Nina uhuru wa kucheka au kutocheka. Nimekukanya mara ngapi wachane na mimi?
Ha! Wewe naona unazingua. Yaani hapo unapoelekea unazingua kabisa. Ninavyokuambia kwamba tabasamu ni nguzo kubwa kwa mwanamke, simaanishi kwamba wewe ni mrembo. Umenielewa vizuri? Pengine kuna msaada fulani nilikuwa nataka kukupa, lakini
Sifurahi jinsi unavyoongea. Yaani unamaanisha kwa sababu sijatabasamu sasa wanitusi? Una maana gani ukisema msaada ndio unanipa?
hey, hapo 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 hapo. Hata usiseme ukamaliza. Unajua wewe unajiona binti mrembo sana pisikali, si ndio?
Kuna siku utanitafuta.
Mbona nikutafute? We una nini? Wafikiria kwamba sikujui?
Ina maana unanifahamu?
Ndiyo. Nani asiyekujua katika maeneo haya yote? Kajiado, mwanaume anayejulikana. Badala ya kusimama na yeye ukampiganie, ukaharibu.
Mbona unaongea ni kama unanifahamu?
Wewe wasahau kuwa binadamu ana uhuru wa kuongea. Mwanaume kamili husimama na maneno yake, hasikilizi ya watu, sawa?
Hey, tosha. Huyo mtu ambaye unamtafuta eti rafiki huyo. Sasa naona sasa ni wakati wa wewe kubeba laana ukajiwekea kwa mgongo, yatakushinda. Tabasamu tu hapa, mimi nakwambia ukweli.
Wacha nikwambie hivi, mnayesema amelaniwa na mtafuta
Unamtafuta nani?
ni Machakos. Nakwambia kuhusu, tunaongelelea nani kwani? Si tunaongelelea kuhusu Machakos?
Ukimpata? Endelea, ukimpata.
Tulia nikwambie, ninaye mwabudu hata wahi niacha.
Sawa, nimetulia. Sasa wewe huyo mganga wake naye ni nani? Unajua unanishangaza. Unafanya nicheke wakati sipendi kucheka, na nikicheka sana nitacheka zaidi, na sipendi kucheka.
Mganga wangu ni mganga wa waganga, hayuko huku humu duniani, bali yuko juu mbinguni. Ya?
Wewe ongea tu yote, ukimaliza uende zako. Sawa?
Unamaanisha nini?
Si uongee tu zako, ukimaliza unaenda. Sawa?
Haya, umenipata hapa, we nenda, sawa?
Ondoka.
Ndugu,
Nenda.
wataka niende?
Ondoka.
Sawa, nitaondoka, lakini ujue
Usiseme ukamaliza, ondoka.
Mungu naye mwenye tunaomba yuko hai na lazima atafanya maajabu.
Ondoka na huyo Mungu wako.
Sawa.
Nenda. Mtu mkubwa ovyo.
Unaniambia nenda, toka hapa bana. We mambo gani haya baradhuli?
Kaka, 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 tafadhali. Yatosha.
Ah, subiri kwanza. Hebu subiri. We nenda zako bana, baradhuli ufunza toka hapa.
Kaka, kaka, kaka. Kaka, kaka, tafadhali. Kwa ajili yangu nisikize. Wachana naye, acha nizungumze naye.
Basi nakupa dakika 10 tu.
Ni sawa, nikusikia, ni 10.
10. Nisema dakika ngapi? Dakika ngapi?
Tafadhali kaka, kwa ajili yangu.
Hapo mwanangu nakuona wewe.
Kwa ajili yangu tafadhali.
Au mandevu yako nitayachana
Kaka,